Maji safi na salama na ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania.
Tunatekeleza mradi wa pori la akiba la Pololeti awamu ya kwanza na awamu ya pili, ambao gharama zake peke yake ni bilioni 4.6. Kwa katika eneo la Pololeti tu lina bilioni 4.6. Pamoja na kwamba leo tunatekeleza bilioni 2.7, lakini hii Pololeti na kuanza kujenga. Sasa hivi tulikuwa tunajenga visima 13.
Tunakwenda kusaini miradi minne ambao wakandarasi husika watakuwa na mikataba, wakandarasi watatu ndio wataingia mikataba hiyo, kwa sababu mkandarasi mmoja ana miradi miwili. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la serikali ambayo wamepewa kupitia ilani ya uchaguzi wa mwaka 2020 ni kwamba ifikapo 2025 upatikanaji wa maji kwa wakazi wa vijijini ufikie 85%. Kimkoa mpaka sasa upatikanaji wa maji uko katika 70.9%. Sasa utekelezaji wa miradi tunaokwenda kuingia mikataba kwa mkoa wa Arusha katika kipindi hiki, ukichanganya na miradi ambayo imekwishaanza 2021, ile ya wakandarasi lakini na ile tunaotumia nguvu za ndani, mkoa wa Arusha unakwenda kufikia 76.5%. Katika wilaya tu ya Ngorongoro peke yake, miradi hii tunakwenda kuingia mikataba itatunyanyua kutoka kwenye ile 70.9% tutafika 74.7%.
Kutokana na changamoto kubwa sana ambayo wanaipata wafugaji wetu katika kupata maji, huduma ya maji katika vijiji vilivyoko ndani ya pori tengefu, tumeona na serikali imeona kuna umuhimu wa kuja na mradi ambao ni wa kipekee kabisa ambao utakwenda kutatua changamoto kubwa ya maji katika eneo hili.
Tutatekeleza miradi ambayo itaenda kutatua shida ya maji katika maeneo yaliyopangwa.
Ngorongoro tuna shida kubwa ya maji, wananchi wetu wana taabu kubwa sana ya maji. Naomba mkataba huu na shughuli hii iwe mwarobaini.
Hakuna mashaka kwamba maji yataenda kupatikana na mifugo watanufaika, na sisi watumiaji wa binadamu maji safi na salama tutanufaika.